Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Muda mfupi uliopita Sofia Kilumanga amekuhabarisha vema kabisa habari za kitaifa, kimataifa na michezo. Na sasa ni wasaa wa kupitia magazeti yaliyotufikia hapa studio, lakini kumbuka muda mwafaka ukifika utakuwa ni wasaa wa mada baada ya kumaliza kupitia dondoo za magazeti. Na leo tutaangazia bandari ya Tanga pamoja na bandari ya Kigoma, namna ambavyo zinaweza kuchochea uchumi katika nchi yetu. Na wageni tayari wameshafika hapo, wageni wameshafika na tutajadili nao kwa kina kuhusiana na masuala haya ya bandari hizi za Tanga pamoja na ya Kigoma. Mimi mkononi nina gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Dimba, na mwenzangu Sofia Kilumanga yuko hapa kabisa. Heri ya mwaka mpya Sofia.
Ka. Yaani kwa nasubiri kwanza hiyo heri ya mwaka mpya. Umezunguka Kariakoo, Posta wapi? Shida yako ufike hapa tu. Ukanipita.
Ulikuwa umesubiria umekaa tu hivi.
Kwa hiyo ndo staili yako mpya 2019.
2019.
Nitakulipizia.
Mbona unaisahau bwana? Mbona unasahau unasema 2018?
Ah, kanisa 19. Mimi niko vizuri.
Heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia.
Hebu waambie na watazamaji wetu kwamba heri ya mwaka mpya.
Jamani, Watanzania wenzangu wote mlioko ndani na nje ya nchi, heri ya mwaka mpya. Tumeuona, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutarajie kufanya mapya, mazuri zaidi hivyo.
Makubwa zaidi. Pamoja na kushirikiana na
Watu tufaane, tusifanane, tufaane.
tufahamu. Tutashirikiana na wenzetu ambao wanatusimamia matangazo haya akiwemo Sauda pamoja na Fatuma Stambul katika kuhakikisha basi kwa mwaka huu 2019 mambo makubwa yanakuja, makubwa sana.
Insha Allah.
Kwa hivyo wewe kama ni mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Morning Trumpet, basi mapinduzi makubwa ya Morning Trumpet yanakuja. Karibu, una magazeti gani?
Na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, na katika michezo na gazeti Champion. Leo magazeti machache tu.
Na leo magazeti machache sana yametufikia asubuhi.
Ndio.
Karibu katika mapitio ya magazeti.
Naam, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa juu umeandika Panya Road watikisa Dar mwaka mpya, wacharanga watu mapanga, wapora simu, fedha, na habari kwa kina iko katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Watinga ofisini kwa DC wa kudai malipo ya korosho, ukurasa wa 3. Na mvua ya dakika 40 yaleta majanga, ukurasa wa 3. JPM waonya watendaji wake, ukurasa wa 2. Na bei ya petroli, dizeli, mafuta taa ya shuka, ukurasa wa 4. Natumaini habari njema jamali kwa baadhi ya watu,
Habari njema kabisa kwa waendesha wamiliki wa magari kwamba bei ya mafuta imeshuka, mwaka huu ndio umeanza.
ndiyo imeshuka.
Unajua tena kuna
Kwa tumeuanza mwaka vizuri.
mambo ya kodi ya nyumba, mambo ya ada ya watoto wa shule.
Huu si ndio mwanzo wake jamani?
Basi ndio mwezi wake.
Umekamilisha hilo?
Mambo haya yameshaisha mapema.
Ah, tafadhali.
Alafu mnaletewa nafuu kidogo ya bei ya mafuta kushuka, basi kidogo walau maisha yanakuwa unapata tahafifu fulani.
Mpango mzima. Ete. Aya, ukurasa wa 25 anasema intaneti, mitandao kijamii yafungwa DRC. Ukurasa wa michezo gazeti la Nipashe, Yanga Simba zatibua utamu Mapinduzi Cup. Zahera rejea kwao, mastaa wapewa mapumziko. Ozims akomalia mabingwa Afrika. Na Sanchez kuichezea United leo, ukurasa wa 28. David Luiz atumaini kubaki Chelsea, Willian. Inaendelea ukurasa wa 29 habari hiyo kwa kina. Makelele anasema Pogba anakera, ukurasa wa 30. Na katika habari picha akionekana bondia wa Marekani Floyd Mayweather akimtwanga bondia Tenshin Nasukawa wa Japan katika pambano lao maalum lililofanyika juzi Tokyo. Mayweather alishinda kwa TKO ndani ya dakika 2. Jamani, hili ni yes, ili pambano lilikuwa linasubiriwa sana na huyu Mjapani Tenshin alidhani kwamba anaweza akamchapa ndani ya dakika 9 hivi, alijiamini.
Akimaanisha ni knockout. Ndiyo. Alijiamini kabisa.
Sasa
Lakini mwenzake amesema ameenda kuwafurahisha tu watu wa Japan.
mkubwa mkubwa tu. Dakika 2 mchezo umeisha.
Knockout.
Ndio. Mimi nimemaliza jamani.
Ameweza kujikusanyia zaidi ya Bilioni 20 na kitu katika huo mchezo tu.
Katika huo mchezo. Kwa hiyo anaendelea kushika rekodi nzuri kwa bondia tajiri duniani.
Tajiri. Kwa sababu kitendo cha dakika 3 tukashamaliza,
Dakika 2
anachukua bilioni zake 20.
kama namuona.
Mkononi na gazeti la Mwananchi Jumatano Januari 2, 2019. Habari kubwa katika gazeti hili ni ujumbe mzito mwaka mpya. Dr. Magufuli awaanika watumishi wa umma wanaosema ni maagizo toka juu. Viongozi wa dini wazungumzia uchaguzi. Habari picha katika gazeti hili, wakazi wa Dar es Salaam wakiwa wameweka mikono vichwani kuomba na kumshukuru Mungu kwa kufika mwaka 2019 wakati wa mkesha wa kitaifa uliofanyika katika viwanja vya kumbukumbu ya Karume jijini huku juzi usiku. Wenye magari waanza kula bata. Bata gani hilo? Ukurasa wa 5. Sakata la mtoto aliyeishi kabatini miezi 5 la tuo kwa mwanasheria. Wamiliki wa maabara zinazodaiwa tozo siku zao zahesabika. Dr. Mpango anasema kwamba ukikaa madarakani kwa miaka 3 tu inabidi ushukuru Mungu sana.
Okay.
Sio mchezo. Siasa Jumatano, Ndejembi, mbuyu wa siasa wa CCM uloacha kishindo. Kuna simulizi hapa, vita vya Kagera, uporaji wa shamiri mji wa Kampala, mitaa ya furika raia. Simulizi ya vita vya Kagera hiyo. Mwisho kabisa ni habari za michezo.
Story hiyo.
Nkongo anasema marefa wanajipa pressure tu Simba na Yanga. Simulizi ya habari hii ya Nkongo huyu mstaafu, mwamuzi mstaafu ambaye ameshastaafu kutokana na taratibu zilizowekwa na FIFA. Nkongo. Asante sana. Azam yaanza kutetea ubingwa Mapinduzi. Habari hizo za michezo, gazeti hili la Mwananchi Jumatano Januari 2 mwaka 2019.
Umemaliza jamani?
Karibu Sofia.
Okay. Gazeti la Championi, hili ni gazeti la michezo, ndio gazeti ambalo mimi nimelishika mikononi sasa hivi. Katika kurasa yake juu imeandika Zahera anasema Simba inakwenda robo fainali Afrika. Awapa mikakati ya kazi ya kufanya, awaeleza mbinu za vita, awataja wachezaji hatari, ataja sehemu za kuchunga. Kisa Al Ahli bosi Yanga awapa onyo Simba. Yanga yatua Zanzibar kibabe. Hattrick ya Mtesa Okwi Simba SC. Kambwili amwombea msamaha Kakolanya. Ajibu ampa Makambo mabao 4 bara. Na Arsenal yalipa kisasi yaipiga Fulham 4-1. Ukurasa wa mwisho unasema timu kubwa za mtaka Ramsey. Arsenal yalipa kisasi yaipiga Fulham 4-1. Habari hii pia imejitokeza katika ukurasa wa mbele. Ronaldo anasema Cristiano huyu Ronaldo anasema sifikiri kuhusu tuzo sasa. Hizi ndio dondoo za habari za michezo zilizoko katika gazeti la Championi Jumatano ya leo.
Nikamate gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Simba mzuka 100, 100% hiyo. Mo Dewji awapa morali wachezaji kuwaua Waarabu. Zahera aikamata pabaya Simba Sport Club. Kagere awatoa hofu Msimbazi. Majembe mawili Simba yamfuata Samatta. Al Hilal yatibua dili la bwali ya Simba. Wapinzani wa Simba CAF wapata pigo. Azam FC waanza kutetea taji lao. Mane asafishiwa njia rasmi kuivaa Manchester City. Asante sana. Mwisho kabisa gazeti hili la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Watajuta. Sio mchezo hiyo. Msikieni huyo anaitwa nani? Kocha mpya huyo wa Manchester United. Akijipa matumaini ya kuwapiga mkwara Newcastle, adai kipigo hakiepukiki kwao. Asante sana. Haya, wale mashabiki wa Manchester United sasa hivi wana matumaini makubwa kutokana na timu yao kupata kupata kocha mpya, lakini
Waswahili wanasema ukiachana na mtu, kwa mfano mlikuwa kwenye mahusiano kaachana naye, afu huyu mtu akaanza kunawiri, kupendeza, kunenepa, inaonyesha kwamba wewe ulioachana naye ulikuwa na matatizo.
Ndio
Sijamtaja mtu, mimi ni Manchester damu, lakini tu yani kwamba ukiona tumeachana na mtu afu mtu kaanza kunawiri, kupendeza na furaha na nini, jua wewe ulikuwa na matatizo.
kwamba uliwachana naye wale sio kwamba ulikuwa wewe ulikuwa muhitaji, kwa hiyo unatafuta mbinu mbalimbali, sasa kaondoka, unataka kumuonesha kwamba faraja ipo.
Na furaha yote naweza muona ni tafsiri. Tafsiri kwa hivyo.
Haya bwana, sisi hatuna la kukomenti kuhusiana na mambo hayo, lakini mwisho wa kupitia dondoo za magazeti kwa asubuhi hii, nilikuwa na gazeti la Dimba, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na nilikuwa na gazeti la Mwananchi. Wewe mikononi ulikuwa na gazeti gani?
Naam, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na Championi ikiwa gazeti la michezo nimekamilisha.
Haya ndo magazeti yaliyotufikia studio kwa siku ya leo, na tuseme hakika tumeweza kupitia yale ambayo yalimeandikwa kwenye gazeti hili. Ni mruhusu mwenzangu Sofia Kilumanga aweze kupata mapumziko mafupi na kisha baadaye atarejea katika kipengele cha burudani. Wageni wangu wako tayari kabisa kwa ajili ya mada ya siku, na leo tutafahamu kwa kina kuhusiana na bandari ya Tanga. Tanga kunani kule? Sasa hiyo bandari ambayo ama kwa hakika ni chachu ya kuongeza uchumi katika eneo hilo la Tanga na hali kadhalika kwa Tanzania kwa ujumla, na hali kadhalika kule Kigoma, bandari ya Kigoma na yenyewe ni chachu ya kukuza uchumi wetu. Wataalamu wetu ama wabobezi wetu wa masuala haya ya bandari wako tayari, na baada ya mapumziko haya mafupi ambayo yatatujia hivi punde, tutakuwa na wageni wetu hapa studio. Ni sasa niweze kumruhusu Sofia Kilumanga na mimi mwenyewe niweze kupata muda kidogo wa kumeza mate, na kisha tutarejea kuendelea zaidi.